Lakini ukweli mwingine nitaka niuweke wazi hapa. Nataka kusema nimwongelee Edmund. Edmund, sehemu popote ulipo unisikilize vizuri. Katika kutumatuma pesa kwenye simu, mimi mzazi, sisi wazazi tunapotuma pesa tunakuwa tumempa laini ya simu mtoto wetu. Lakini baada ya muda tukituma hela, jina linatoka jina lingine, linatoka jina la Edmund. Mimi nikauliza, hii ni true story. Ni true story. Nauliza, hii wewe tumekupa simu na namba, huyu Edmund jina hili ni nani? Ukiwa form 6. Ukiwa form 6.
Exclusive hiyo jamani, eh?
Mimi nikachukia sana kuona jina la Edmund nisiyemfahamu. Nikamwambia mama, hebu jaribu kufuatilia huyu Edmund ni nani. Nikajaribu kufanya kila kitu kinachotakiwa kiwezekane lile jina liondolewe. Oh, usajili wa NIDA sijui nini, sijui nini. Sema haya, nenda sasa hivi kabadilishe, kaweke usajili wako wa NIDA ili liwezekane wewe uondoe hili jina. Lakini binti hakukubali. Hakukubali. Kwa hiyo ninachomaanisha hapa ni nini? Nataka kumaanisha ukweli wa Edmund dhidi ya binti yangu, binti yetu. Edmund amekuwa mkweli, amesimama kwenye ukweli. Kwa hiyo kitendo cha binti yetu kukataa kufuta jina kilituonyesha baadaye kwamba kumbe kulikuwa na kitu kinaandaliwa cha maana ambacho kitakuja kutokea. Kwa hiyo Irene, ni hivyo hivyo na wewe uendelee kutunza ahadi yako kwa Edmund kwa sababu yeye ni mkweli.